Kama mtakuwa ni maimamu wa ukweli, twifuza yuko dushaka impinduka muri jamii. Ubwa mbere mugarukire urupfasoni, ikintu citwa al-adab, al-akhlaq. Ingorane zacu zindi dufise rimwe na rimwe birakunze kutugora, ntitwandika. Kandi jamii itandika gutera imbere ni matatizo. Ntitwandika. Mu bintu dufise tugiye dufise kwingorane, hama ntidusoma. Kubera ko tutandika, umusanzu umuntu atandika no gusoma ntasoma. Ntidusoma. Nagomba ndasaba ikintu kimwe. Aqwalul ulama, abamenyi bavuze ibintu byinshi cyane rwose, umwe wese afise yovuga. Je nza kuvuga uyu mumenyi nawe ugaca uvuga uwundi mumenyi. Mugabo akenshi bose bagiye barahuza. Nagomba nsabe ubwa mbere mfatiye kuri izi dawabit za Imam Abdurrahman ibn Mahdi yaduhaye kwa mtu imamu. Kubera ko imamu uza gusa bigusaba ko wama uriko uravuga cyane, uriko urasigurira abayisilamu, uriko urigisha abayisilamu. Izi dawabit zitatu jewe nizo nacaguye zotubera umurongo w'umwuga wacu w'ubuimamu. Iya mbere, la yakunu imaman man akhadha bishawadh min alilmi. Umuntu ashobora kuba imamu naji mu kazi kiwe. Umuntu yama agenda misi yose bi aqwal shadha. Hemwe mbere twozivuga ngo mu Kiswahili. Jamani, anashaka nico gituma nashatse abantu benshi mu abikirundi namwe hari ico mwotwongerera shawadh, yani shadh, amajambo atarufasoni rurimwo. Nagomba ndababaze, salamu alaikum. Naam. Atagira ifatiro. Naam. Aha. Atankomoka afise. Hemwe nagomba ndababaze. Jamani, mkutano wetu utaenda kidogo na kuelimishana na kubadilishana rai. Abayimamu bacu muhora mwumvirizanya. Muhora mwumvirizanya ku ma audio n'abashehe bacu. Iyi iradufata ntidufata. Iradufata cyane. La yakunu imaman man akhadha bishadh min al-ilm. Usangu ni mtu anaenda na tubitu tudogo tudogo. Rududu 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 rududu. Huyu ana mradi, huyu na mradi, huyu na mradi, huyu. Tunakosa msimamo, jamii tunaikosesha msimamo. Jamii wanakosa wasimame wapi? Sheikh Abdulaziz, mimi nitakuandalia kama watanikubalia. Nimesikia maimamu na mashehe wengi wapo chini ya mikononi mwenu. Mwombira n'abandi nka batatu. Tuandae kikao, mje, alafu mjiandae. Nyie mtajiandaa kama wazee wetu. Kama mkinikubalia, ni proposition. Muende kwenye orodha ya yale mapungufu tunayo. Alafu mje muwape wasia. Kwa dakika 15 15 kama panaweza kupatikana, muwape wasia kwa huenda labda mimi wanaweza kutonisikia.
Japokuwa ni lazima wanisikilize na ni wajibu. Hiyo jamani, kuna mambo mengine hayana mjadala. Kama sijawaamrisha haramu, wallahi kunitii ni lazima, ni wajibu. Na usiponitii hakuna tatizo, lakini madhara unaweza ukayaona hata kama ni baada ya miaka 50. Hata usipoyaona wewe, kizazi chako kikayaona. Na ndio yenyewe tuko tunaona sasa hivi. Sasa Sheikh Abdulaziz, mimi nilikuwa nataka kama kuna wengine waweze kufanya kufanya utafiti na sijui nitasemaje, wallahi lugha ya Kiswahili, lugha zina tatiza wakati mwingine. Mjaribu muende mkajifunze vile tunavyofeli katika jamii yetu ya Kiislamu. Na maimamu tuko hapo, na mashehe wapo, na viongozi wapo, mpaka tunakuwa na jengo la Komibu la miaka 20. Wallahi lau kama watu wangelipita, hakuna mtu angetusalimia. Miaka 20. Inatakiwa tufanye toba kubwa. La yakunu imaman man akhadha bishadh min alilmi. Mfano, nawape mfano mwingine. Mimi sikuwepo, nilikuwa safarini. Tunateua tume la kuandaa bai'a, lina mashehe na watu wa kawaida. Mtu analeta radi bila kuipitisha katika tume, analeta radi, anasema hicho kitu ni bid'a na wanawake wasitoki na mwenye kutoka taingia motoni. Na hapo hapo najua kama Rumonge, nasikia sauti ilitoka Rumonge, lakini najua kama Rumonge kuna wanawake wameenda kuhiji bila mahram, lakini hajazungumza. Jamani, Rumonge hakuna mwanamke alienda kuhiji bila mahram. Ndo natoa mfano. Alafu kikao kile mashehe hajawapitia wamweleweshi, na hali ya kuwa hata kama ilikuwa ni ukweli, haikuwa ni vizuri yeye kutoa kwenye mtandao na msemo. Sasa wale mashehe walio ndani ya alafu jamani, nikasoma hadithi nyingine nasema la tusafiru almar'a fawqa thalathat ayyam. Je, unajua kuna wakati mwingine sisi tunachukua hadithi moja. Sasa maimamu na waomba tafadhali, acha mla ukizungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani maimamu na waombeni, sisi wote tumesoma hii dini, wallahi tukiri kama dini yetu, kama elimu yetu ni ndogo. Hicho kwanza tukiri, tumvikane, tuemeranye yuko elimu zetu kwa mustawa wa Burundi, mpende msipende, ni ndogo. Isipokuwa katika nchi yetu ya Burundi tunazidiana, kuna wenyewe wako juu yetu kielimu, na hiyo tukiri tuikubali. Manake hapo hapo inabidi inaonekana kama yule mtu kwa sababu alizungumzia hiyo bai'a ya Gitega, hapo hapo inabidi inaonekana ni husda, sio nia nzuri, kwa sababu wenye kupeleka hija hawajawazungumzia, na hapo nao wanapita wanamradi, na wakimradi tunabaki tuko katika rududu. Sasa tutaishia wapi? Kwa nini tusielewane, tusisameheane, tusisitriane? Alafu ya ndani kwa ndani tuyazungumzie sisi baina yetu sisi kwa wenyewe.
Maimamu ndio kitu ambacho nimewaitia jamani, tujaribu tuangalie masalih, tuangalie manafi, tuangalie mafasid, tuangalie na sehemu kwenye tupo, tuangalie ilmu lhal, ilmu lmakan, ilmu zaman. La pili, dhabiti ya pili ya Imamu Abdurrahman ibn Mahdi, la yakunu imaman man rawa an kulli ahadin, hawezi kuwa imamu mwenye kuchukua maneno ya kila mtu. Unapaswa kuwa na mtu na watu ambao unawajua kama hawa watu ni watu wema. Sio kila mtu unachukua kwa elimu. Kila yenyewe unazungumza unachukua pale pote ambapo unapotaka. Ukienda kwa hili unachukua kwa hili, ukienda kwa hili unachukua kwa hili, ukienda kwa hili kwa hapana. Kuwa na msimamo. La yakunu imaman man rawa an kulli ahadin. Nyinyi ni maimamu. Juzi Sheikh Jamali alitupa nasaha akasema hivi katika baraza la mashekhe, tujitambue. Kitu cha kwanza alitupa nasaha, tujitambue, au kakitu kaandike, unajitambua we ni imamu. Tujitambue. Alituachia vitu vitatu: tubadilike. Maimamu mmejitambua? Mko wakina nani? Bado. Tubadilike. Umebadilika, unasikia uko tayari kubadilika? Bado ni maandalizi, lakini tunaomba watu wajiandae. Maandalizi, tujiandae kiakili, tujiandae kiulimi, tujiandae kimoyo, tujiandae kinamna namna. Akasema hivi, tuache mazoea. Uliyazoea haya, lakini jamani yako yanaharibu. Kuna yenyewe tumezoea. Katika misikiti yenu nendeni ukae kama imamu. Na kitu kingine, ibada ambayo inatukosa sisi ni ibada kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaipenda na akaisisitiza, ibada y'umwiherero. We peke yako ukae ujiangalie, wewe, mimi kama imamu na msikiti wangu tuko namna gani? Mimi kama imamu na familia yangu niko naenda kinamna gani? Mimi kama imamu na uongozi tuko namna gani? Mimi kama imamu na jamii kwa ujumla tuko namna gani? Hazi ibada azima jiddan. Unakaa faragha we mwenyewe, unajifanyia tathmini. Kubaila alwahi annabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajipwekesha yeye mwenyewe katika gharu Hira. Lengo hakuna lengo lingine, ni kujifanyia tathmini. Alafu na akalifanya liwe ni ibada kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ashrul awakhir. Na siku na mwaka wa kufa kwake akafanya siku 20. Maimamu leo au kesho, wallahi hii wiki siishi, haujakaa lisali moja, unaanza na tasbih. Tuna maisha mazito mpaka Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha wahi, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna ya Muhammad. Akampa dawa, tunajua kama kifua chako kimenungunika, kimekuwa kifinyu kwa yale ambayo yanakupitia pitia. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Ni ipi dawa? Fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi. Sasa wewe jioni badala asri huku unatembea tembea na wewe ni imamu, hizo ndo dawa zako, ndo maadili yako, ndo miko yako kama imamu.
Baada ya alfajiri unatembea tembea, una mita mita, mtanisamehe. We ni imamu, jua miko yako, jua utaratibu wako katika nyazifa zako. We ni kiongozi. Hatuwezi kutoboa ndugu zangu Waislamu mpaka turudi kwenye miko ya Uislamu, mpaka turudi kwenye maadili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu nyie mjue kama hamko kama wengine. Unajua tatizo lenyewe tunalo ndio ile jamaa alisema tujitambue, hatujitambui. Wewe unaona kama wewe unaswali alafu unatoka na Waislamu, mnatoka pamoja pamoja, kwa sababu wewe unajua kama na wewe ni Muislamu wa kawaida. Ndio hilo tatizo, wewe hauko kama wengine. Na mtume, watu wa Maka wote walikuwa hawafanyi hiyo faraha, lakini alikuwa anaifanya kwa sababu ni mtu mwingine, ni tofauti na wengine. Sijui, mtanisamehe. La yakunu imaman man rawa an kulli ahadin. Dhabiti ya pili. Ya tatu, wala yakunu imaman man rawa kulla ma sami'a. Ya akhi, yanbaghi an yakuna hunaka tanqih. Wewe yote yenyewe umeyasikia, yote unazungumza yote. Nimezungumza na mufti kadha wa kadha, wallahi wallahi nimezungumza na mufti kadha wa kadha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unajua mwenyewe mko mnazungumza naye. Nimezungumza na Sheikh Jawabu kadha wa kadha wa kadha. Baraza la maimamu nimekaa katika kikao cha baraza, nimesikia kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Usije kuniambia. Kama utaniambia yote, usije kuniambia. La, wewe hauko imamu kama unafanya la yakunu imaman man rawa kulla ma samia. Kila chenye umekipata chote unakizungumza utafikiri sijui uko kasuku. Na kasuku kuna yenyewe yanampita haya nini. Maimamu nisaidieni tubadilishe jamii. Wallahi alkhairu fikum. Alkhairu fikum. Mji wa Bujumbura tunataka uwe mji wa Kiislamu, na ulikuwa ni mji wa Kiislamu. Lakini ni nyie kuufanya mji wa Kiislamu kama maimamu, kama viongozi. Wallahi kwa Burundi haviwezi kutuchukua hata dakika, vikituchukua ni miaka miwili mitatu. Mji wote wa Bujumbura tunakusanya, tunasha jiji la Kiislamu, Dar es Salaam. Lakini tukijua sisi ni wakina nani, alafu na tukajua majukumu yetu. Mtume akasema idmanu li sitan adman lakum aljanna. Hakutaja, akasema cha kwanza usduku idha hadathtum, swala hamna ndani. Wa aufu idha wa'adtum, amana sisi hatuna maimamu. Waddu idha tumintum wahfadhu furujakum waghaddu absarakum wakufu aidikum. Swala hakuna, saumu hakuna, zaka hakuna, hii arkanul Islam zote hakuna ndani ya hivi vitu.
Huko humo
Ziko wapi?
uko katika yale maneno mawili ya mwanzo, yale mawili ya mwanzo umetaja,
Na kwa nini kayaficha? Na katika hadithi zingine kayaweka wazi.
sababu ahadi za Mwenyezi Mungu swala ni katika ahadi za Mwenyezi Mungu.
Alafu hizi zingine ziko katika ahadi za nani?
Swala ina mida yake tofauti iliyowekwa na sheria.
Aha.
Muda wa kwanza, ina muda wa katikati na ina muda wa mwisho. Muda wa swala bado upo.
Naam, jazakumullah.
Jamani, nilikuwa nasema hivi, kuna kitu nimewaambia, kuna vitu natakana tuwekane sawa sawa, tena ki akhlaq, kitabia. Nimewapa mifano. Juzi kuna sehemu nilitembea nikaambia watu, jamani, sisi dini yetu tuenda dini ya kisantima, wengine wanaenda na dini ya kivitendo. Sasa sisi twende na dini ya kivitendo ndo tutafika. Nimewapa mfano wa hao watu naoita kama ni firqa, ni firaq dala. Serikali kuheshimika kwa serikali ni adabu tu, hamna kitu kingine. Twende tukabadilike, tuache mazoea. Wallahi tuko katika nyakati ambazo zinahitaji nguvu zenu, zinahitaji sauti zenu, zinahitaji juhudi zenu, zinahitaji ushikamano, ushirikiano. Yaqulu Umar ibn Abdul Aziz, adrakna salaf wa hum la yarawna al-ibada fi as-sawm wala fi as-salat walakin fi al-kafi an a'rad an-nas faqaimu al-layl wa sa'imu an-nahar in lam yahfadh lisanahu aflasa yawm al-qiyamah. Maimamu kuna, angalieni vizuri, lakini mimi nafikiri mnasoma Qur'ani lini? Mbona kila wakati mko kwenye maligala maligala? Mbona kila wakati uko kwenye nini? Mbona mnapata wakati wa ibada? Au ni zile ibada nyinyi mmechukua zile ibada za saumu na zaka tu ndio hizo hizo tu? Na ndio sababu naona hakuna ladha. Kwa sababu hawa wengine walikuwa wanaswali zaidi yetu jamani. Hawa watu walikuwa wanaswali zaidi yetu. Hapa kuna mtu hajatoa hutuba ya kuheshimu uongozi tangu uongozi uwepo ndani ya msikiti. Na yeye ni kiongozi, na ndio sababu naona na nyinyi ikifika wakati wa kuwarusha kama imamu, wanakurusha vile vile kama vile walivyomrusha na mwingine. Sasa ina maana sisi wote ni mrorongo umoja. Unajua sababu gani anakataa kutoa nini hadithi ya kuheshimu uongozi? Kwa sababu naona nitakuwa niko namsemea mufti, achana na ule kumbe hajui na yeye kama ni hivyo hivyo, na isipofika kwako kwa kizazi chako. Hapa kuna imamu bado tangu awe imamu hajaandaa hadithi ya uongozi kwa ndugu zangu ni Waislamu. Uongozi ukiwa vizuri na nyewe mnakuwa vizuri, uongozi ukiwa vibaya na nyewe mnakuwa vibaya. Na udhalili wallahi wenyewe tunao. Kaulu Saidina Umar radhiallahu anhu anasema, inna Allah la yazagh bisultani ma la yazagh bibi bilquran. Wallahi nawapieni, lau kama tungesimamisha uongozi ukawa mzuri vizuri, na mengine yote yote mnayoyafikiria, si mishahara, si umaskini, basi naogopa kama Mungu ataleta tu mtaneemeka, alafu neema zije kuwalewesha tena, iwe mtihani tena wa baadaye. Ndio kitu naogopa, kwa sababu kwa sasa hivi, kwa sababu hizo neema hamna, wallahi kidogo kuna japo kuwa kanafuu kidogo. Kuna miongoni mwenu niliwasikia hata muda mrefu kabla ya miaka 5 na wasikia wanasifu Muyinga. Sikuwa nimewatuma, ila niliwasikia wanasifu Muyinga.
Hakuna, mimi sikuwa nimewatuma, wallahi sikuwatuma wao wenyewe, kama wengine ndio hivyo hivyo tu, ni kadari ya Mungu. Lakini ni kwamba Muyinga mambo yote yako chini ya uongozi, kiasi ambacho na hutuba yote ni moja katika mji wa Muyinga. Kuna maradhi yako Cibitoke, ilikuwa inatakikana Cibitoke yote itoe hutuba moja. Na tukigundua kama kuna maradhi yako katika mji wa Bujumbura, tunaamua mashehe tunao wanatuandalia maudhu nzuri ya kuweza kubadilisha hii hali, tunafanya hutuba moja. Tukigundua ikiwa ni zone kwa zone, inakuwa hutuba moja kwa zone. Ndugu zangu ni Waislamu, hata katika nchi serikali ikifika wakati wa mataksi ya OBR, television zote ni OBR. Hata kabla ya makuru panaanza OBR. Rais akienda Mwaro, mkubwa wa Assemblée Nationale, mkubwa wa Sena, mkubwa wa chama, wa guverneri, wote wa message inakuwa ni moja. Wanataka wabadilishe mataksi zote zifanyeje? Zilipwe. Hatuwezi tukabadilisha mji bila strategie. Hatuwezi tukabadilisha mji bila mifumo. Lakini kama mnataka huyu uzinzi, uzinifu uendelee, kama mnataka riba iendelee, kama mnataka husda ziendelee, basi tuwe katika huyu mfumo huyu huyu. Wallahi hakuna kitu, hatutabadilisha kitu chochote. Abdul Aziz anasema adrakna salaf wa hum la yarawna al-ibada fi sawm wala fi salati walakin fi al-kafi an a'rad an-nas. Wajuzi wa Kiislamu wengine wakataja miongoni mwao Imam Nawawi rahimahullah akasema hivi: 8000 aib iktashafnaha min ibn Adam. Akasema tumeona kama katika binadamu ana aibu zinafika 8,000. Akapita anazungumzia hivi, fawajadtu khislatan wahida idha stamaltaha satarat aluyubu kullaha. Akasema niko nafupiza. Alafu akasema tuliangalia tukaona katika mwanadamu kuna khisla, sifa moja. Lao kama huyu mwanadamu angeitumia itastiri zile aibu zote 8,000. Wakamuuliza wama huwa? Hifdhu lisan, kuchunga ulimi. Maimamu, nendeni mkafunze watu wetu kwa kujianzia. Ningeongea mengi zaidi wallahi, lakini muda hauturuhusu, kwa sababu hamtopata na nyie muda wa kuongea, na hali ya kuwa ni lazima tupokee ingalau hata watu 5 au 10 waweze kutupa ya kwao. Na ningeongea mengi wallahi. Niwaombe kitu kimoja kwanza, vitu viwili na cha tatu cha mwisho. Cha kwanza, mwezi wa kwanza insha Allah, mwezi wa kwanza insha Allah tunaanza rasmi kujenga hilo jengo. Maimamu, tuko pamoja? Tuinue mikono. Allahumma balligh, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad.
Mwezi wa kwanza tunaanza hili jengo. Wallahi nilikuwa katika nchi moja katika hizi nchi, nikatembea katika nchi kama tatu nafikiri. Hakuna, hatuwezi tukabadilisha hali ya maimamu. Walivyonisikia kama niko mufti, sehemu wanakupokelea. Sisi wakija kwetu hawawezi kutupa hata salamu tena. Hata salamu tena. Sasa msitafuti mabadiliko kwa mufti, hali ya kuwa na nyie hamtaki kuyabadilisha. Alianzisha Giheti akatoka kulijenga, msifikiri kama mko mnanijengea mimi. Wallahi hasha wakala, mnajengea Uislamu wenu, mnajengea dini yenu, mnajengea nchi yenu. Na hili jengo lau tukisimama sisi, wallahi na waapieni, hakuna miezi mitatu isipokuwa tumelimaliza. Lakini ikiwa tutasimama sisi wote, juu mimi najua kuna mwenye ataenda atapiga tashkili, akiona mifuko ya simaa 100 wanatoa katika msikiti wake, mi wamenipa kitu gani? Ah bana, acha wajenge bana, mi wamenipa kitu gani? Ndo tatizo hilo. Badilikeni, acheni mazoea, tuangalie wajukuu wetu tuko tunawapeleka wapi. Wallahi kuna wenyewe wataritadi katika watoto zetu kwa sababu ya kukosa pa kukimbilia, hawana makimbilio. Na haya yote fabima kasabat aidikum ya jamaatul khair. Kitu cha pili, jengo nimelisema. Kitu cha pili, ndugu zangu ni Waislamu, maimamu waheshimiwa, Mungu kawajalieni. Kitu cha pili, nitakuombeni, nendeni mkafunze uongozi, watu wajue haki zao. Juu mimi sinto ndio sababu nimewaitisheni, sintofika kila msikiti, haiwezekani. Hata nianze kutembea leo leo, misikiti inazidi misikiti yenyewe iko kwenye ardhi ya Burundi inazidi siku zenyewe nitamaliza kwenye uongozi wao. Sasa ina maana hata nitendee haki sintoweza, na ndio sababu nimewaitisheni na waitisheni nyie wawakilishi. Inshallah. Jamaa tunaelewana lakini? Na katika hadithi ya kwanza mtaenda kufundisha, mtaitafuta na nyie, lakini mimi nitaisoma hapa. Ni hadithi Anas radhiallahu anhu. Anasema hivi, nahana kubarauna, walitukataza wakubwa zetu, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Man haulai kubarauna ya jamaatul khair? Nahana kubarauna min, huyu ni Anas radhiallahu anhu yatakallam, anasema hivi, walitukataza wakubwa zetu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ziko nyingi, mtachukulia hii katika kufundisha uongozi. Ukitaka kufundisha au ukitaka ukatae, lakini madhara kesho au kesho kutwa ni kwako, ni kwangu, ni kwa kizazi chako. Nahana kubarauna min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la tasubu umaraakum, msiwatukani viongozi wenu. Apatie asipatie, usimtukani. Kesho nitakosea, Nenda kanitukanane vile unavyotaka, lakini utakuwa unanidhulumu. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallam hakuzungumza haya kwa kupenda maumara, kwa kupenda viongozi, hapana. Alikuwa anakataa madhara kwa waumini wake. Kuwatukana viongozi, ujue madhara atapatikana direct au indirect. Lakini haya ni maneno ya Mtume. Kama mnaona mnamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nendeni kama hamumuamini muyaache. Na hii hadithi ni amri kuipitisha ndani ya hutuba za hii. Mimi nimefanya ni kama vile amri, zingine na nyinyi mtajitafutia kwa sababu ziko nyingi. Nahana kubarauna min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la tasubu umaraakum wala taghshuhum, wala sijui, msiwadanganye, msifanye trisheri. Kuna mtu yuko hapa, hayuko hapa, amekuja kunisikiliza, ni trisheri hiyo. Acha nende kamsikiliza anazungumza nini. Hakuna tatizo. Man ghashana falaisa minna. Lakini huyo huyo nikipata zawadi ya kutoa laki laki atakuja. Huyo huyo yale maharage hayaachi. Lakini msikitini katika kamati yake ataanza tu, unaona yule bwana, yule bwana, yule ni mtu wa hakuna hata lema moja ambalo limelitenda.